Baba bure huyu nyie.
Yaani wewe baba ushanishinda tabia, yaani umenishinda tabia. Hivi kweli, hivi wewe.
Wewe tulia basi.
Yaani si mwanaume yaani mimi mwanaume ushanichosha tabia, yaani umenishinda
Jamani.
Hey, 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 hey.
tunarudi.
Hivi Jagwa, shemeji yangu, kwa nini unamshinikiza mkeo aongee uongo? Unamlazimishaje akutajie mtu mwingine ambaye ameanza naye wakati wewe ndio mumewe? Hivi inakuingia akilini kweli? Hebu acha kumuonea mwenzio bwana. Mimi nilijua hata umempongeza mkeo atakumletea hata na zawadi. Ndio kwanza unamlalamikia, ndio nini sasa?
Shemeji, najua uwezi ukanielewa kwa sababu kichwa chako umejiandaa kwa pointi nyingi sana za utetezi juu ya mdogo wako. Kwa hiyo hata niongee nini huwezi ukanielewa. Lakini nataka nikwambie, mimi hapa lionileta hapa ni jambo hili moja tu na nataka ulielewe. Sijaja hapa kwa ajili ya malumbano. Nimekuja hapa nataka mdogo wako aniambie ni nani mtu wa kwanza kutoa hizo password ambazo mimi kaninyima kwa muda mwingi. Nimelazimika kwenda kutafuta nje hicho kitu ambacho alikuwa ananinyima. Jicho la tatu mimi kaninyima mke wangu. Miaka yote nalililia mke wangu, nipe jicho la tatu ili mimi ndo linanikosha. Oh, mimi sitoi, kumbe tayari watu washafungua. Eh? Anakuja kunipa kitu kilichotumika. Ananipa chakula kilichochacha. Ungekuwa wewe ndo mwenye jinsia yangu mimi ya kiume, ungekubali?
Una vipimo, unajua kabisa kwamba ukikutana na huyu mtu kwa mara ya kwanza unajua kabisa kwamba hapa hili lishawahi kutumika, una kipimo hicho.
Hivi shemeji, unafikiri ningekuwa sina kipimo juu ya hiki, ningekuwa nalalamika? Mbona mara ya kwanza nilipomuoa na nikakuta ameshatumika mlango wa mbele, sikulalamika? Ninalalamika kwenye hili kwa sababu hili nilijua bado liko sealed. Nilijua hakijatumika. Nilijua mimi ndo nakuwa mtu wa kwanza kwa ajili ya kwenda kufungua. Lakini cha maajabu nimekuta barabara zote haziko wazi. Hamna hata bonde hata moja. Barabara nyeupe, hata unajua kuna barabara zile unakuta kidogo kuna matuta ukiwa unapita. Sasa kwa mdogo wako barabara ni nyeupe, unapita unateleza. Yaani ameshakuwa pita kapita, hamna kitu chochote. Ina maana huyo mtu ambaye alikuwa anampa hilo jicho la tatu ana thamani kuliko mimi, si ndio? Nataka uongee na huyu mdogo wako aeleze hapa ni nani aliyefungua hizo kodi.
Huo uonevu bwana, mimi sitaki kuamini. Alafu kwa ukijua kwamba binadamu hatufanani na kila mtu ana maumbile yake, kwani sasa umng'ang'anie kwamba kashatumika? Labda ndo alivyoumbwa.
Mimi sijawahi kufanya na mtu wowote yule zidi ya kwake ndo wa kwanza. Kosa langu mimi kujiandaa kunikuta kwamba kila kitu nimweke safi, mume wangu asije akahangaika anachokipata huko na kwangu akipata, ili aachane na huyo mtu wake mpangaji mpya. Yaani na hapa hadi kwa Mungu, Mungu wangu ananisikia sasa hivi. Wallahi sijawahi kufanya na mtu wowote mimi.
Eh, Mungu wewe, sijui hao viumbe uliwaumba siku gani? Unaapa kabisa wallahi sija. Wewe wakati unajua ukweli kabisa kwamba wewe pita kapita. Si unajua kabisa wewe kwamba milango yote imefunguliwa? Eh? Mlango gani niliyopata tabu kufungua kwako wewe? Nilijua kidogo huo mlango wa nyuma kidogo ndo utanipa shida kufungua. Wa mbele sawa, nilishakubaliana na yote kwa sababu nimekuta tayari watu washapita. Lakini huu hata angalau wa nyuma kidogo na mimi nitaka nijipoze, nijue nimekuwa wa kwanza kuandika historia kufungua kwako. Lakini bahati mbaya nao umeshafunguka. Alafu unasema wallahi, unamwapia Mungu. Mungu anaweza akadondosha balaa la moto likakuvaa hapo na ukaungua wewe. Shemeji, mimi sitaki kusikiliza maneno ya utetezi. Nachotaka mdogo wako aongee ukweli. Nani kafungua mlango wa nyuma? Na katumia funguo gani?
Sasa kama yeye uliyemuuliza na mimi ambaye tunaongea wote pamoja, jibu katoa hilo, unategemea atatoa jibu gani lingine? Hebu acheni malumbano basi, mrudi mkaendelee kuishi vizuri. Mimi sidhani kama hapo kuna kesi kubwa. Ulichokitaka umepewa, tena hapo malumbano ya nini? Na kashakwambia mwenyewe kwamba alikuandalia ili usihangaike. Sasa hapo unapaniki nini shemeji yangu?
Alafu naona na wewe shemeji ni wale funua funika. Yaani inaonekana kabisa na wewe ulishafunua na ukafunika. Ndio sasa unachotaka kumtengenezea mdogo wako. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi naona hiki kikao chenu kipo kwa ajili ya utetezi, ila sio kuniambia kile ambacho nakitaka. Nataka nikwambie hivi. Ukaa na dada yako, muelezane, mshauriane, utakapokuja kunifuata mimi, jibu ni hili, ni moja. Uniambie ni nani kafungua huo ukurasa ambao mimi sijawahi kufungua, kwa sababu hicho ndo kitu pekee kinachoniumiza mimi moyo wangu. Sasa mimi naona shemeji, mjadiliane na mimi sina haja ya kuendelea na hiki kikao. Hata mimi nikafanye tafiti zangu, kama anashindwa kuniambia na nitapata jibu, yani nani kafungua hizo kodi.
Dada, ukweli ndio huo wote nilokuambia.
Cha msingi ngoja tu mimi nimfuate huyu mume wangu, maana najua kabisa kakasirika, na kwa jinsi ninavyompenda na akili yake pale inavyomtuma, haraka haraka ataenda kwa yule mpangaji mpya, nitakuja nimkose. Ngoja nifuatilie kwanza.
Nakutana napika na mfuniko.
Ndugu wangu, yaani hapo unavyoniona saizi nimetoka kwenye kikao kwa dada, ila kule hakuna kikao wala nini. Yule bwana kawambogo kawambogo tena, bado anang'ang'ania lile swala, anataka kujua kwamba mimi nimeanzia wapi ile michezo. Yaani hadi kwa dada kagoma kunisikiliza. Yaani kikao sisi hatuongei, tunamsikiliza yeye tu. Isitoshe katoka kule kwa hasira, karudi huku nyumbani. Mimi nimerudi huku naangalia humo ndani, shogangu hayupo, sijui alipoelekea, na kule hakuna maelewano yoyote mimi na mume wangu. Anang'ang'ania hilo swala, nani kaanza kwenye uwanja huu?
Shoga yangu, mbona kama hii kesi inaendelea kwa isidingo? Si uniambie ukweli shoga yangu, au kuna mtu mwingine ameanza kabla ya shemeji yangu?
Nayo naona sasa unaanza kunidodosa. Hebu twende kwenye pointi ya umuhimu. Tunafanyaje kuhusu mwanaume? Maana kule hatujamalizana chochote, na isitoshe kamtukana mpaka dada yangu. Yaani maneno mengine sio ya kuongea kwa dada, ila kayaongea na bado ndio yeye anapong'ang'ania hapo, nani nimeanza naye. Yaani yote hana shida kufuatilia, anang'ang'ania hapo, nani nimeanza naye. Na mimi sielewi hapa kaelekea wapi. Kila ninapoangalia hapa mtaani sielewi, sijui kama kaenda kijiweni au kaenda kukutana na huyo mpangaji mpya.
Kwani dada hujamwambia kuhusu wewe kumkuta hapa nyumbani na mwanamke?
Hayo yote nimemweka wazi, lakini mume wangu kang'ang'ania pale pale. Anataka ajue nani kaanza. Yaani kang'ang'ania hapo hapo, hataki kusikia mada yoyote. Nimemhadisia dadangu kila kitu, sawa mimi kumfumania na mpangaji mpya kila kitu nimeweka wazi. Lakini mwanaume hasikii, haambiliki. Anataka kujua nani kaanza. Na kainuka pale mkali hatari mpaka dadangu anamtukana. Yaani hapa hata sielewi ndugu wangu. Yaani hapa hesabu zangu hapa zinavyopiga, nianze kumtafuta huyu mwanaume nijue kama yupo kijiweni au kaenda kwa huyo mpangaji wake mpya, nijue moja, na nikimkuta naye mwendo ule ule.
Mimi naona kama tunapoteza tu muda. Hapa tugawane tumtafute.
Basi sawa. Mimi ngoja nipite hivi kijiweni. Wewe zunguka mtaa nyuma.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Shemeji, bora nimekuona. Yaani mguu ulikuwa unakutafuta wewe. Mimi nakuomba tu turudi nyumbani, mkamalize wewe na mwenzio.
Huo mguu unaonikuwa unanitafuta ni kwa ajili ya kuja kunieleza swala langu niliyokuambia kuhusu mke wangu, ama huo mguu ulikuwa unanitafuta kwa lengo lipi?
Ndio maana nataka tuende nyumbani tukazungumze kuhusu swala hilo hilo.
Sasa kama unalijua hilo jina la huyo mtu ambaye amekuwa mtu wa kwanza kufungua mlango wa mke wangu, kwa nini usinieleze hapa? Kwani unafikiri ukiniambia kwamba mimi nitaenda kumwambia mke wangu kwamba wewe ndo uliyenipa hii siri?
Mengine shemeji siri. Labda mimi kaamua kunificha, lakini kama tukikaa wote watatu tukazungumza, anaweza akasema.
Mimi siwezi kufanya tena vikao vingine na mke wangu. Tushamaliza. Ninachohitaji kwa sasa ni kutaka kumjua ni nani ambaye amevunja jicho la mke wangu. Kile ni kitu cha thamani ambacho mimi nilikuwa nakitaka kwa mke wangu, nikijua mimi ndo mtu wa kwanza. Tumekaa kwa dada yake, kwa bahati mbaya hajaweza kunieleza. Sijajua kwa sababu kamuonea aibu dada yake ama la. Lakini naamini kwako wewe unajua fika fika, kwa sababu siri yako siri yake, siri yake siri yako. Wewe unajua ni nani ambaye ametoa jicho la mke wangu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Kuhusu hilo swala mimi nitamuuliza, ataniambia. Ila tu nakuomba tuondoke hapa sasa hivi, twende nyumbani tukamalizane na hili swala. Atasema tu.
Mimi naona kila mmoja aendelee na harakati zake, kwa sababu mke wangu ametaka tushindane. Mimi nataka tuendelee kushindana, kila mtu acheze kwenye uwanja ambao anaujua yeye. Alafu dakika 90 za mchezo tutamuona mshindi. Yeye acheze kwenye uwanja wake na mimi nacheza kwenye uwanja wangu. Kwa sababu naona tunakuwa na maelezo mengi, tunaendelea kutwanga maji kwenye kinu pasina kupata jibu sahihi. Na isitoshe tunaendelea kuichora nane juu ya bahari hali ya kuwa hatuwezi kuiona.
Lakini shemeji,
Mimi nishamaliza.
Baby. Hivi wewe kabila gani?
Mimi ni wa Tanga.
Ndio maana sio kwa kunyonga huko.
Mbona kawaida tu.
Sio kwa ulivyonipa hivi.
Teza!
Mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye.
Na yeye anacheka, kumbe anamdangia.
Hivyo una akili unajifanya sharukani eh? Kwamba mapenzi haya ndio unayajua, si ndio? Hivi mpenzi wangu Teza, unakosa nini kwangu wewe lakini? Hasa nini kunidhalilisha hapa barabarani na huyu mwanamke ambaye anajulikana mtaa mzima, huyu mwanamke kaharibika. Hivi mimi sikulizishi wewe? Nini unanifanyia sasa hapa? Alafu nyi wanaume mpewe nini jamani? Na kama umetoka naye, Mungu wangu mimi nimekwisha, haki ya Mungu tena mimi nimeisha. Wewe unamwona mzima yule wewe? Kila siku mimi kiguna njia hata nyumbani kwangu sky na muhangaikia rafiki yangu kuhusu swala la huyu mwanamke wa huyu mtaa. Tena na wewe nakukuta hapa hapa. Na yule mwanamke anaitwa Gusa Unase. Utaniacha kia Mungu tena Teza. Mbona hivyo lakini? Unataka kitu gani mimi ambacho sijawahi kukufanyia wewe? Sasa basi naomba unisikilize. Tutamalizana nyumbani. Mimi ngoja nikahangaike nao kiswaswadu. Nadhani umenielewa. Sijui likoje hili.
My dear, kazi ulionipa nimeshaifanya. Nimeongea na Mshua kwa amekubali kukutana nawe kwa mara nyingine tena. Naomba usiniangushe. Kwa wakati huu jitahidi ufanye kila kitu ambacho anakwambia ili uweze kutimiza lengo lako. Sitaki tena nije nisikie unakuja kunilalamikia kwamba hujapata pesa, sitokuelewa.
Sawa, mimi nimekuelewa, japokuwa bado nina uoga sana, lakini nadhani nitaanza kufanya mazoezi nikiwa bado niko nyumbani, ili kusudi nikifika kule at least uoga uwe umepungua.
Haswa hivyo ndio unavyotakiwa ndugu yangu. Unajua sio kila kitu unachokifanya lazima uwe umekipenda. Unafanya tu ili mradi uone kina maslahi na wewe, hata kama kinaumiza. Wanawake tunapitiaga wakati mgumu sana. Kuna mambo tunayafanya kwa wanaume ili tu kuwaridhisha na sio kwamba tunayapenda, hapana. Kwa hiyo nawe kama umefikiria hivyo ni jambo jema. Fanya mazoezi ili ukienda mambo yanaenda vizuri.
Lakini Daisha, unahisi kama nikifanya hayo yote anayoyataka atanipatia hela yangu? Isije ikawa ndo yale yale yaliyotokea mwanzo.
Hamna wala ana shida, kila kitu kitaenda sawa. Ila yule Mshua kuna binti yuko naye ni demu wake Mshua, tena anasemekana demu wake permanent. Na kuomba jitahidi usije ukakutana naye, maana ataharibu mpango mzima.
Huyo binti ni nani?
Yuko binti moja hivi waluwalu, ni machepere hatari, ni mara ya mbwa, hachagui mwanaume, mbaba twende, mkaka twende, mwenye hela twende, asiyekuwa na hela twende, yaani mpaka huelewi anachokitafuta ni nini, ni mapenzi, starehe au anatafuta hela. Na ni maarufu sana, anamsumbua mpaka mwenye nyumba yake anataka amrudishie pesa yake ili amuhamishe nyumbani kwake. Wanasema anatambulika kama jina la MPANGAJI MPYA, yaani anampa joto mama mwenye nyumba yake hatari. Hapa alipo huyo mwenye nyumba yake anaitafuta hela, anaitafuta kwa nguvu zote ili aweze kuondoa ile shida nyumbani kwake. Hapa nilipo natamani ningekuwa namjua mwenye nyumba yake ili nimuunganishe na Mshua, maana yule demu kwa Mshua apindui. Angeweza kumhamisha kwenye ile nyumba ili aweze kuwaondolea wenzie jaka la moyo. Mwai sasa Mshua, tena unazubaa nini? Wai, asije akatumia zile pesa kwa mambo mengine ukaja kunilaumu hapa. Wewe cha msingi nilichokuambia kila kitu tia hapa akilini. Nenda mpe mambo yake anayoyataka ili mambo yaende vizuri. Upate pesa yako, umalize shida zako.
Sawa.
Kwanza hata nimekuona. Sasa sikiza udugu wangu. Na mambo haya mawili. La kwanza la mumeo. Nimekutana naye pale kwa Baba Baraka. Jibu alonipa anajua mwenyewe. Maana bado kasimamia msimamo wake hule hule. Hataki hata kuelewa. Anachokang'ania kwamba anataka kumwambia ukweli. Sasa yote tisa. Hilo babu kubwa la pili nataka kukwambia. Huyo msichana huyo anayejiita MPANGAJI MPYA sijui huyo. Alionitafuta kwangu mimi na kwako. Anataka tukaozie jela.
Tukaozee jela? Mbona sikuelewi udugu wangu? Basi nifafanulie na mimi nielewe, maana hapa moyo wangu uko gudugudu, majibu kamili unipi.
Nimemkuta yupo na Teza.
Hebu usiniambie kwanza. Hivi ninalolisikia masikio yangu au ndo serious? Umemkuta na nani?
Nimemkuta upo na Teza.
Shemeji yangu mimi Teza.
Ila mimi ninachokiona, anachokitafuta kwangu, mimi Mkaguru anachokitafuta kwangu. Naona kama wewe kuzunguka hivi, kuzunguka zunguka jua kali hivi, napoteza muda. Kwanza nitaishiwa maji nikatundikiwe madipu bure mtoto wa watu. Mimi nampandia gari tu. Nauli mua hapo. Yule binti kama hajatoka wadudu. Sijui.
Kwa ndugu wangu tunafanyaje? Yaani kati hapa tunaanza na lipi? La mume wangu mimi, la huyo kiswaswadu au la shemeji Teza?
Tuungane sasa hivi tumtafute huyo msichana, bwana tumalizane naye. Mimi nishachoka mwenzio.
Basi twende tukahangaike naye huko.
Nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Baba bule huyu nyie.
Yaani wewe baba ushanishinda tabia, yaani umenishinda tabia. Hivi kweli, hivi wewe.
We, tulia basi. Tulia.
Yaani
Jamani.
mimi mwangu ushanitosha tabia, umenishinda tunaona hivi.
Hey. Habari za kunifatafata kila unyayo ninaopiga nyie mnanifatafata. Sitaki kabisa habari za kiguru na njia. Kila ninapopita chocho nazopita na nyie mpo. Nikipita huku na nyie mpo. Tumekuwa tunatafutana kama tuko kwenye vita. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi sijaja kwenye hii dunia kwa ajili ya kupata shida. Nimekuja kwenye hii dunia kwa ajili ya kupata raha na burudani. Na huyu binti ambaye nyinyi mnamfukuza kama digidigi ndo mtu pekee kwa sasa hivi ananipa burudani, ananipa raha. Mnatakiwa mjiulize, ananipa nini mimi? Silali naye, hanifuli nguo, hanipikii wala haniogeshi, lakini ana kitu kidogo tu special ambacho mimi nakifuata kwake kila siku. Hamjawahi kujiuliza kwamba mimi nafuata nini kwake? Ingekuwa ni bora na jambo la busara mngemtafuta akawaeleza ni kitu gani ambacho ananipa mimi kinanipagawisha mpaka na mchana kutwa niko naye, iwe kwenye mapagala niko naye. Kitu gani kinachoniendesha kwake aliyakuwa wewe unanipikia, unanivisha, unanipasia nguo, lakini kutwa mimi nafuata kwake. Mtafuta akupe elimu, badala ya kumgeuza adui. Angekuwa ni rafiki mzuri, yawezekana huenda akainusuru ndoa yako. Angekupa elimu ya kitu gani ambacho anacho, yawezekana na kitu kikubwa wewe hujui. Hicho kitu kinaweza kikakusaidia wewe, ambacho kinanihangaisha. Na si mimi tu, hata kama wewe ungekuwa na jinsia kiume ungekipata kile kitu alichokuwa nacho yule mpangaji mpya, wewe mwenyewe kingekushughulisha. Utakapoendelea na hizi vurugu zako, huyu binti ambaye wewe unamuona kama adui, naenda kumuoa na mleta pale nyumbani.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia
Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo.
ana vituko, ona sasa anavyofanya.